Nijalie neema na utaona Mungu before the end of the service. Nataka tukaingie kwa worship kabla ni umbili, tuinue mikono yetu juu, all of us tukaimbe. Back up, Mary, where are you? Uko na mic? Hallelujah. Watoto wetu waende shule. Watoto wengine wanaoteshwa mandoto hizo tunamalizia hapa. Sio mahali pengine. Worship. Niwekee worship. Thank you Lord. Thank you Jesus. Na zile za hapa ziko wapi? Batteries na maintain kidogo. But hii iko sawa. Inua mikono yako juu. Hao watafanya kazi hizo. Just Mutesi atafanya, twende kazi. Worship. Tuinue mikono yetu juu na tufunge macho, all of us. Thank you Lord. Bwana ni asante. Nimekuja kukuabudu. Nataka tuambie Bwana tumekuja kukuabudu.
Hallelujah.
Oh, Naweza.
Jesus. Oh, Jesus.
Naweza Bwana. Naweza. Naweza Bwana. Naweza. Naweza Bwana. Naweza, unaweza Bwana. Inua mikono yako juu. Naweza.
Naweza Bwana.
Naweza. Bwana unaweza.
Unaweza Bwana.
Bwana unaweza.
Unaweza.
Bwana unaweza.
Unaweza Bwana.
Oh, unaweza. Unaweza Bwana. Naweza.
Bwana.
Unaweza Bwana.
Bwana unaweza.
Unaweza Bwana.
Yeye ni muweza. Bwana unaweza.
Unaweza Bwana.
Bwana anaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Naweza.
Unaweza
Bwana.
Bwana unaweza.
Unaweza.
Bwana unaweza.
Unaweza Bwana.
Bwana unaweza. Bwana unaweza.
Unaweza Bwana.
Bwana unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Naweza.
Unaweza Bwana.
Wakati wa kulia, wakati wa mashida,
Unaweza Bwana.
hata na nyumbani. Bwana unaweza.
Unaweza Bwana.
Oh,
Unaweza,
Unaweza Bwana.
naweza.
Unaweza Bwana.
Hata kwa wamama
Unaweza.
kule na nyumbani,
Unaweza Bwana.
Bwana ni muweza.
Unaweza.
Bwana anaweza.
Unaweza Bwana.
Bwana ni muweza.
Unaweza. Unaweza Bwana.
Weza. Naweza.
Bwana.
Bwana ni muweza. Mwambie Bwana anaweza hata wakati wa shida.
Unaweza Bwana.
Wakati unalia, Yesu ni muweza. Wakati wa shida, yeye ni muweza.
Unaweza.
Wakati nimelemewa, yeye ni muweza.
Duniani Yesu.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Baba, na wale munaenda muendeni mukijua hakuna Mungu mwingine aliye kama yule wa Danieli.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna hatawahi kuwa.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Oh, Baba, inua mikono yako juu, funga macho yako, angalia mbingu peke yake.
Ina kama wewe Baba, ina kidogo ina
Maisha ambayo umepitia wachana nayo. Ndio umekataliwa, ndio watu wenu wamekuacha, ndio umenyang'anywa, umekaliwa na mapito, lakini angalia juu mbinguni, angalia juu mbinguni, mahali msaada wa kila mmoja unatoka.
Aliye kama wewe. Aliniambia Bwana, unajua hakuna Mungu mwingine aliye kama yule waweza.
Msaada wako utatoka wapi? Angalia juu mbinguni mama, wachana na kilio cha jana, wachana na masaibu ya jana, wachana na maneno ya juzi.
Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Angalia Jehova, angalia El Shaddai, angalia Jehova Lima, angalia mwana wa Mungu mwenye uwezo mkubwa.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Fungua kinywa chako, anza kuambia Bwana, nionekanie leo.
Na wale mnaenda, nendeni mukijua kuna Mungu mwingine
Kila mmoja amulilie Mungu, mwambie Bwana, kama utakumbuka watu usiniache, kama kuna watu utabariki
kuliko huyo wa
aliye kama yule waweza.
usinipite, kama kuna kukumbuka mama ambaye atakumbukwa,
ina
Mungu mwingine aliye kama wewe.
naomba Bwana nikawe mmoja. Kama kuna mama atanenewa, ambia Jehova niwe miongoni mwa huyo mama. Kama kuna zawadi
ina
Mungu mwingine aliye kama wewe.
za mbinguni zitashuka, ambia Jehova nihusike pakubwa katika jina la Yesu Kristo. O, kila mmoja aombe.
Mungu mwingine
Fungua kinywa chako, inua mikono yako,
ina kama wewe Yesu, ina
kama wewe.
mlilie Mungu, mwambie Jehova, ninakuhitaji leo sio jana, nakuhitaji leo sio kesho.
ninakuinua Bwana, ninakuinua mchana wa leo Bwana, kuitana mchana wa leo, umekwenda Bwana leo, hiyo ni siku Bwana ya kukombolewa, na sina mwingine Baba, sina mwingine mwenye uwezo kama wewe.
Tembea mahali hapa Jehova, nimeachwa na watu wangu, ndugu na dada ziliniachilia, wako na pesa na sima na maisha mazuri. Nimefungiwa nyumba ndio, nimekataliwa na mzee ndio, watoto walinitoroka ndio, watu wa nyumbani wamenikataa ndio.
Ninakuinua Mwokozi, ninakuinua Mapatasi, kumbuka ukiwa juu mbinguni, kumbuka mbinguni, ni nani kama wewe Bwana?
Baba, nimekuja hapa mchana wa leo ili nikaweze kupokelewa na wewe.
Ni nani mwenye uwezo kama wewe?
Nimekuja mchana wa leo, jina langu libadilishwe.
Jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe Bwana.
Mahali waliandika jina langu katika kitabu cha utumwa wa dhambi, katika maisha ya kulia, umeketi hapa na jina lako lilienda.
Umetenda mazuri, umetenda maajabu, kama ninakuinua, ninakutukuza Bwana, ninasema unastahili, nasema sifa zote ni zako.
Umeketi kwa hii nyumba na sura yako ilibebwa.
Katika jina la Yesu, tukuka leo, tukuka ibada ya leo, tukuka Shaddai, tukuka Israeli, tukuka Yesu, tunakuinua David, Bwana unatosha.
Umeketi hapa na nyumba yako iliharibiwa. Mwambie Jehova muweza wa mambo yote, hayo maisha nimepitia yafike mwisho leo. Hiyo kilio nimelia kifike mwisho leo Jehova. Jehova anaweza mambo yote, yale yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Baba wa mbinguni inawezekana.
Yes,
Anasema tumuite ataitika. Fungua kinywa chako mama, muite Jehova Lima, yeye ndiye mwenye zawadi, ataleta zawadi kwako, atakurejeshea afya yako.
thank you Jesus. Thank you mighty Lord. Thank you mighty God. Thank you mighty God. Thank you mighty God. I worship you, Redeemer.
Wale wagonjwa, fungua kinywa chako, mwambie Jehova, mimi ninaungua, nimeambiwa niko na kansa, ninataka uiondoe.
Baba,
Nimeambiwa niko na usukari, naomba Bwana iondolewe. Nimeambiwa na daktari niko na magonjwa, niondolee magonjwa katika jina la Yesu Kristo.
ninakuinua Mwokozi, jina lako lako mkono
Ambia Jehova, natayarisha moyo wangu, nimeandaa roho yangu kwa sababu ya watoto wangu, nimetayarisha maisha yangu kwa sababu ya kesho yangu.
kwako Bwana ili kwamba Bwana ukakutane nami katika Jironi.
Naomba unisikilize utakapokuwa ukitembea, Bwana usinipite.
Ni nani kama wewe?
Oh.
Ni nani mwenye uwezo kama wewe? Ni nani mwenye nguvu kama wewe?
Oh.
Hakuna kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako. Jehova, tunakulilia Mwokozi, tunakuita ili kwamba Bwana ukatuitike.
Tawala, maisha yangu Bwana, tawala, tawala.
Ni mchana wa kukutukuza, ni mchana wa kukuinua, ni mchana Bwana wa kushukuru jina lako, ni kwa ajili ya yale umeyatenda.
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni,
Yesu,
Baba,
sema
neno moja. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, sema
Baba, Baba wa mbinguni, sema neno moja.
Baba,
Nimekuja kukuabudu.
Oh, maisha yangu ni miujiza.
Baba,
Maisha
yangu ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza.
Kuishi vyema ni miujiza.
Baba, kuishi vyema ni muujiza. Kuishi vyema ni muujiza.
Kuishi vyema ni muujiza.
Kuishi kwetu ni miujiza.
Baba, kuishi vyema ni muujiza.
Oh,
Kuishi vyema ni muujiza.
Baba,
Kuishi vyema ni muujiza.
Kupata Bwana ni muujiza.
Baba,
Kupata Bwana ni muujiza.
Kupata Bwana ni muujiza. Kupata Bwana ni muujiza.
Kupata Bwana ni muujiza.
Baba,
Kupata Bwana ni muujiza.
Kupata Bwana ni
muujiza.
Kupata Bwana ni muujiza.
Na afya njema ni muujiza.
Baba, na afya njema ni muujiza.
Baba,
Na afya njema ni muujiza. Na afya njema ni muujiza.
Ni wewe, ni wewe Baba, jawabu ya maombi yetu.
Wewe ni wewe Bwana,
Jawabu ya maombi yetu.
Oh, ni wewe, ni wewe Baba, jawabu ya maombi yetu.
Baba ni wewe, Ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu ya maombi yetu.
Baba, Nasema ni wewe, ni wewe Yesu, jawabu ya maombi yetu. Baba,
Wewe, ni wewe Bwana, Jawabu ya maombi yetu.
ni wewe. Nasema na wamama wanakulilia, jawabu ya kulia ni wewe Baba,
Ni wewe, ni wewe Bwana, Jawabu ya maombi yetu.
ni wewe. Nasema na wamama wanakutafuta, jawabu ya kungoja ni wewe Baba,
Wewe, ni wewe Bwana, Jawabu ya maombi yetu.
Baba. Nasema na nyumbani tumefinyiliwa, jawabu ya kungoja ni wewe. Oh,
Ni wewe, ni wewe Bwana, Jawabu ya maombi yetu.
ni wewe. Nasema na wamama wamefinyiliwa, jawabu ya kulia ni wewe Baba,
Ni wewe, ni wewe Bwana, Jawabu ya maombi ni wewe.
ni wewe Yesu. Nasema mama huyu anakulilia, sikiliza kulia kwake Baba,
Ni wewe, ni wewe Bwana, Jawabu ya maombi ni wewe.
Baba yangu. Nasema ni wewe, ni wewe Yesu, jawabu ya kungoja kwetu. Oh,
Ni wewe, ni wewe Bwana, Jawabu ya maombi yetu.
Baba. Oh, my God. Hey.
Oh, Jesus.
Bwana Yesu, ni mpaka lini nipitie haya napitia? Nauliza ni mpaka lini nipitie haya napitia?
Hayo napitia.
Nauliza ni mpaka lini nipitie haya napitia?
Uliza ni mpaka lini nipitie hayo napitia.
Yesu, Oh, wamama ni mpaka lini wapitie haya wapitia? Baba,
Uliza ni mpaka lini nipitie hayo napitia.
Bwana, Oh, wazee ni mpaka lini tupitie haya napitia? Baba,
Uliza ni mpaka lini nipitie haya napitia.
Yesu, Pitie haya wapitia Baba.
Uliza ni mpaka lini nipitie haya nayopitia?
Oh. Mpaka lini Yesu? Uliza ni mpaka lini wapitie haya wapitia.
Mpaka lini?
Pia
Oh.
Nauliza ni mpaka lini
ulizani mpaka lini
Yes.
pitie haya napitia?
nipitie nayo napitia.
My Father. Oh God, oh Lord.
Kutana nami na kusihi Mwokozi, kutane nami katika hali.
Ni mpaka lini wamama wateseke?
Simamisha Bwana hali zote Bwana mbaya nazopitia Mwokozi, kwa jina la Yesu nakushukuru Bwana, maana ni Mungu wangu.
Ni mpaka lini waliyesoma wakose kazi? Ni mpaka lini watoto wetu wakataliwe? Oh.
Nitazame Bwana katika hali Bwana ninayopitia maisha kwa Bwana ni ya peni Baba, mateso ni mengi, mito ni mazito Bwana, ni mengi nayopitia Bwana, na kuomba Mwokozi wakutane nami, nahitaji Bwana, Bwana nikumbuke tu, nikumbuke tu Bwana, kumbuke tu Mwokozi, nikumbuke tu Bwana, napowakumbuka wengine Bwana nikumbuke tu, unapopanguza wengine machozi, nami Bwana nipanguze leo.
Ndoa zimevunjika, watoto wanalala njaa, wazazi hawana na pesa za kusomesha watoto. Oh. Baba, ni mpaka lini mateso haya yametusomba? Ni mpaka lini tutavinyilika katika eneo hii? Ni mpaka lini tutakataliwa? Ni mpaka lini ambao tutakuwa na ladha mbele zako? Oh. Oh, mama, uliza Mungu ni mpaka lini hii mapito unapitia, hii maisha unapitia, uliza Jehova aliyekuumba, ni mpaka lini niyapitie?
Unapowapa wengine amani Bwana, na nami ukanipe amani, ukanipe amani nami Bwana, katika jina la Yesu.
Muulize Baba, umeamua ni mpaka lini?
Unapokutana na wengine Bwana, kutana Bwana, kutana nami Bwana, ninakusihi ewe Bwana, ukakutane nami.
Wana wa Israeli walienda 40 years, na mimi ni mpaka lini? Niambie Baba. Oh.
Shiriri
Ni mpaka lini Jehova?
yala
Nikifanya kazi mshahara inakatwa, nikifanya kazi pesa zinapotea, nikifungua biashara biashara inalala.
oh, oh, shiri,
Mpaka lini Jehova?
oh, oh, siakata inapindua Bwana, inapindua Yesu, tenda makuu tenda makuu Baba, tenda makuu Mwokozi, nitendee Bwana.
Jehovah Lord, God is here to answer you. The power of God is here to minister to you. Just open your heart. Ask God who created you, how long will I suffer? Oh, mpaka lini Jehova? Hawa mama watavinyika mpaka lini? Nyumba zao zitavunjika mpaka lini? Wazee watawatandika mpaka lini? Watoto watavuta mabangi na madawa za mihadarati mpaka lini Jehova? Mpaka lini? Ha ha. Ah. Walidhani wamekumaliza, maisha yako inaanza leo. Walidhani wamekumaliza, maisha yako inaanza leo. Walidhani wamekumaliza, maisha yako inaanza leo.
Nani wamekumaliza, maisha yako inaanza leo.
Walidhani wametumalizia, safari zetu zinaanza tena. Walidhani wamekumaliza, maisha yako inaanza leo.
Walidhani wamekumaliza, maisha yako inaanza leo.
Walikamata watoto wako, watoto wako wanapona leo. Walidhani
Walidhani wamekumaliza, maisha yako inaanza leo.
Baba, oh, walikamata na nyumba yako, na nyumba yako inapona leo. Walidhani wamekumaliza, maisha yako inaanza leo.
Walidhani wamekumaliza, maisha yako inaanza.
Walikamata mzee wako, mzee wako anarudi leo. Walidhani
Walidhani wamekumaliza, maisha yako inaanza leo.
Walidhani wameniweza, maisha yako yanaanza leo.
walikamata masomo yako, masomo yako yanarudi leo.
Walidhani wamekumaliza, maisha
Walidhani wameniweza, maisha
Baba,
yako inaanza leo.
yako yame.
pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi.
Hallelujah.
Kama uko hai, let us piga makofi, twende kazi.
Amen. Amen. Yes.
Makofi kwa Yesu, twende twende.
Amen. Amen.
Piga makofi.
Hallelujah.
Nataka tu dance dakika 5, tumwambie Bwana inaweza.
Amen. Amen.
Haya, makofi kwa Yesu, twende kazi, twende kazi.
Yes.
Praise. Piga makofi, pigia Bwana makofi. Piga hiyo makofi.
Maadui zako waone aibu. Ulitoka kwa nyumba kama umesononeka. Aiye. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe, nasema.
Mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe.
Nasema Bwana wa mabwana leo ainuliwe.
Ainuliwe.
Bwana wa mabwana ainuliwe, nasema.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe.
Ainuliwe.
Bwana wa mabwana ainuliwe.
Oh, aliyekuumba leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe, nasema.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe.
Nasema Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe, nasema.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe.
Aiye.
Bwana wa mabwana ainuliwe.
Ninataka kutumia huyu msichana kuwaweka akili kile kinaanza na kile tutafanya. Tunafanya ibada ya ukombozi. Mimi simujui. Unanijua? Eh? Jai niona? Ah, good. Mnamjua? Ni wangapi wanamjua? Ah, twende kazi. Kile kimefanya niitane tufanye ibada ni hiki. Wazazi wa huyu mtoto walimzaa wakiwa na nia nzuri na mawazo mazuri na mipangilio mizuri. Lakini adui wa huyu mtoto akainuka, akatatisha maono ya huyu mtoto. Mimi simjui, lakini nitamtumia muweze kuelewa kile kimewaleta hapa. The vision of this girl tayari imekuwa diverted. Hakutaka hawe hivyo leo. Hakuwaza hata siku moja kana kwamba atakuwa chini hivyo. Maono yake na mipango yake, hata zingine aliandika kwa vitabu, imebadilishwa.
Hawezi kutenda. Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Mimi simjui. Na watoto tusipowaombea wakiwa form 2 watalia maishani mwao.
Haulinganishi kitu kingine.
Mzazi, shughulikia mtoto wako kwa haraka. Huyu angepata mtu amkomboe katika maishani mwake. Saa hii hata ukiangalia malezi vile amelewa, she was to become somebody, something good in our country and even in our world. Ndoto zake zimezimwa. Mimi simujui. Our dream is no longer there.
Kitu kingine
Nimutirie. Inaitagwa kutirua. Muga kakutiria mundu.
haufanani kitu kingine,
Adui wa huyu mtoto wamemutiria, wamemzuia kuendelea. Ndio sababu nimewaita muje tuwafungue wale waliofungwa ili waweze kuendelea na safari zao.
haufananishi kitu kingine. Ni Mungu
How are you? How are you? Unajua Kizungu? Oh, so me I'm bombastic, so we can speak English. Hey, unaishi wapi?
ishi kitu kingine.
Kawest ni kubwa. Kule juu ama huko chini? Sasa huku ni Kongo, Soweto. Huku ndio Sowe. Unatupenda? What do you do for the living? Where? Ulimaliza university form 4. Sasa hujamaliza, si bado tunataka usome. Unataka kuwa nini? Doctor. Hamtagoma? Okay, now safari ya kuwa daktari iko aje as per today? Speak from your heart what you sense, what you see, ili Bwana ashikilie kuanzia hapo.
Oh, Jesus.
Maono yake ni ya kuwa daktari, lakini maono ya maadui wake ni ya kuwa housewife na chokola. Nishike mkono Bwana,
Nishike mkono
nishike mkono Bwana,
nishike mkono.
Yes. Unajua mimi sikujui. But I want, nataka kukuassure that if you believe and trust God, maisha yako yataenda vile unataka, si vile wanataka.
Niongoze Bwana,
Uniongoze.
Twende na wewe Bwana,
Twende na wewe,
Twende na wewe Bwana,
twende
na wewe
mpaka mbinguni Bwana,
mpaka
mbinguni, mpaka mbinguni Bwana,
mpaka mbinguni.
Wazazi wako wapi? Mzazi wake? Ah, mami, kuja tu. Oh. Mom, how are you? Asante kwa hii bidii umetia kwa mtoto. Umetia bidii kwa mtoto. Bwana akubariki. Baba ako wapi? Ako wapi? Kutoka wapi? Saidi za Western. Umekuja ibada? Umekuja ibada, chukua mic. Chukua tu. Umekuja ibada ile nilisema mkuje tuombee jamii. Juu eh? Yes. Kwa sababu mimi sikujua, lakini niliona vita kwa mtoto na we are doing service ya family. Wajua mtoto aliye na maono, shetani ana haja na yeye. Kwa maana maono yake ni ya mbinguni, si ya hapa. Huyu alianza kukimbishwa akiwa kidato form 2, tamu ya mwisho. Mimi simjui. Ni mtoto wako. Kuna kitu tunaongea unakielewa, kile naongea unaelewa kuhusu mtoto, kwa sababu tunataka afaulu. Si ungependa return kile umetumia na baba, pengine mtoto wako awarudishie, na tusipomkomboa. Good. What's her name? Ivy. Are born again? Speak the truth. Sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana, Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana. Yeah, are you born again? Sio shida, si wote wako hapa wameokoka, wengine wamekuja kuokoka. Wapi yule mgeni? Hata yule amekuja kuokoka na ni tajiri na magari zake, lakini amejua bila Yesu kuna kitu. Ameniambia nataka Mungu, ameniambia hivyo. Yaani mtu stable, hajakujia chakula hapa, hata ameleta, lakini anataka wokovu. Okay, umeokoka. Sijali. Kwa nini hukuongoza mtoto katika njia za Mungu? Nisomee katika kitabu cha Wakolosai 3. Lakini maadui wa huyu sasa mimi nitapigana nao. Unajua nikipenda mtu nimempenda. Nimependa, nimemchukua kama mtoto wangu. Kwa hivyo sasa mimi sitaki kujua aidha ni mama yako ama ni sister zako. Anybody will Mwenye atamuonyesha kidole kutoka hapo, basi tutateremsha. Fanya hivi. Fanya kidole yako hivyo. Sema yeyote atanionyesha kidole kutoka hapa, nitapita na yeye. Sema nitapita na yeye. Vita kuanzia leo, kuna mtu anaingia kukupigania. Hiyo umekuwa ukipigana peke yako. Si ati sikuoni. Nakuonea itini, acha niongee kama Gachagua. Unajua Gachagua? Mimi usikiza ground. Nakuonea 18. Wakolosai chapter 3 verse 19. Shh. You. Wakolosai chapter 3 verse 19. 1 to 21 somewhere there. Hebu soma 19.
Kolosai 3.
Ehe. 19.
Ninyi waume wapendeni wake zenu.
Ehe. 20 20 20 or 21. Chana na wanaume wa kupenda wengine.
Ninyi akina baba
Ninyi akina baba
msiwachokoze watoto wenu,
msiwachokoze watoto wenu,
wasije wakakata tamaa.
wasije wakakata tamaa ya kuishi. Simwache tu, nitaenda kujibu hiyo maswali mbinguni. Geuza hapo, kwa maana wamama ndio wengi. Weka nyinyi wamama, nyinyi akina wamama.
Wapendeni wake zenu.
Hiyo ni 21. Nyinyi kina utoe baba. Weke nyinyi akina mama, msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa ya kuishi.
Ninyi. Yes.
Nitakuombea kabla ibada, nikupatie zawadi ambao utakaa nayo na utakuja kunikumbuka. You are going to win the battle. You are going to win the battle. Anaenda college lini? Makimeumana mpaka hujui. Mambo ni magumu. Mnangojea nani?
Kuna anaenda short kidogo, lakini
Ehe. Mnangojea nani? Baba yake. Na akichelewa?
Hatachelewa. Hatachelewa.
Baba yake ndio mnangojea. Amechelewa kulingana na wewe.
Sawa.
Wakati huko. Wakati huko. Mimi kwangu wazazi mmechelewa, mtoto aende college. Wajua hizi tu vitu tudogo mna assume ndizo tunaleta shida. Kakitu kadogo unaona ni kawaida kana kuletea problem. Sasa nyinyi na baba mnaongea, hii sasa tunaona ni kama itakuwa mwezi wa 10 hapo, he. Ama tuwanyamazie tu tuwaongoje. Yeah. Mtoto ni aende college. Nitamwombea kabla tuendelee. Wewe usiende mama, nataka kuacha na wewe. Songa tu kidogo. Kwa nini umekuja? Umekuja kwa nini? Ni nini unataka leo?
Nilikuwa nimekuja kanisa tu. Nilikuwa napita tu nikaingia kanisa hapa. Nikaona kuna watu.
Unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa nafanya biashara lakini saa hii sifanyi.
Ikaenda wapi biashara?
Nataka kurudisha. Nataka kurudisha.
Ilienda wapi? Unarudisha ikiwa wapi? Mbuzi urudishwa zikitoka kwa mzizi, zikikula kwa shamba za wenyewe, zinarudishwa. Biashara ilienda wapi yako?
Ni kama iliisha. Mahali nilikuwa nimeweka kukaa na kazi tulikuwa kunafanya kunajengwa nikatoa. Sasa kuna vitu ziko kwa nyumba nataka nirudishe. Nilikuwa nafanyia mahali tunakaa kwa ploti.
Okay. Umekaa muda gani tangia kuanza kujengwa?
Nimekaa lakini nitarudisha.
No, wachana lakini. Saa hii wajua tuko hapa. Hii ni mastaka tunastaki maadui zako. Kwa sababu Si kawaida. Biashara ni free, ni kitu inaendelea. Huyu msichana wako saa hii hayuko kwa kazi, hayuko shuleni, amemaliza form 4, anafaa kuwa active na biashara zako. If you end a business, kama ulikuwa na biashara na iendelee, wacha kuchukua kama kitu ya kawaida. Nothing no more there. Eh? Si mtu akikufa tunastuka. Mbona hamustuki biashara zikikufa? Eh? Sasa saa hii ndio kichwa inaanza kufunguka. Biashara wewe unaona ni jengo lie. Kwani si ulikuwa Nairobi? Na uko Nairobi? Is it normal? Si hata hapa nje ungeendelea tena hiyo biashara hapa pengine. Sasa unaona sio normal. Umeweka vitu kwa nyumba. Eh? Kuna watu wanakuja huko kwa nyumba wako within, umefungia tu customer hapo hapo hapo. Leo umeattend customer wangapi hapo ndani ya hiyo nyumba kwa hizo vitu za mama?
Hakuna.
Yeah. Hiyo ndio kitu nimesema nifanye ibada ya wakaaji wa mji. Siniache peke yangu, ninapitia mangumu. Siniache nikilia, adui wangu ni wengi. Usimuache mama huyu, kule anaenda ni mbali. Siniache peke yangu, ninapitia mazito. Adui wangu ni wengi, wanapitia mangumu. Mama, nothing no more there. Sawa? From today, kanyangia maadui wa kufunga biashara chini ya miguu yako. Put them down to your feet. Unafaa kusurprise baba ya mtoto. Mwambie baba, hata usijisumbue, mnunulie penseli. Nimemlipia school fees na nimemnunulia manguo na nimelipa mpaka dormitory. Yes, the voice from a woman, working woman. Sasa pesa za chama unatoa wapi?
Ile kidogo napata.
Unapata kutoka wapi? Na mzee akituma 500 anaweka 50. Tumpigie mama makofi. Wamama wanatuonyesha kivumbi. Dadi akituma 500 za mboga za kununua nyama, mami ananunua cabbage. Mna skifu na matumbo. Anaweka ka 50 apeleke kwa chama. Service ya leo tengeneza kwa sababu ya familia yako, uombee ndadi kwenye hako pia, na umpende na umtetee, umfunike. Si ati kumpigia simu. Ni nani hiyo nimesikia akicheka hapa, ulikuwa unataka usikie umbo ikicheka karibu naye. Si niletee ujinga. Hata najua ndio sababu ulikatanga transformer, ulikatanga kuja huku. Hizo vitu zinaua family. Ataenda akiendanga. Sisi wanaume siku hizi tunaenda mbio, hatukai. Sasa mzee mahali yako anahitaji umbrella yako. Wewe ndio kuhani wa mzee wako, wewe ndio mchungaji wa mama, wa baba ya watoto. Unamtaja kimajina kwa Mwenyezi Mungu. Unasema asipitie chochote kingumu, asinguzwe, asiwekelewe na asionewe. Ukifanya hivyo utatafuta 50 bob kutoka kwa 500. Hata kutumia 10,000 ya kuambia 2,000 ni zako, 8,000 fanya fanya shopping. Kwa maana umekuwa mama muombezi wa mzee. Wamama, ile shida tunapitia sisi wanaume na jamii na watoto ni nyinyi mnasababisha. Katika kitabu cha First Peter chapter 3 verse 7, somebody read me there. Wamama mmekaa hapa na nyinyi tu mnakuwa na mambo inafanya watu wakuwe maskini. Menjasa hapo unasema utajua nijui, utajua nijui, na nimezaa na wewe na nimelea, mimi sikujui, utajua nijui. Sasa ukisema hivyo malaika wanakuletea hiyo utajua nijui na inaingia.
Mzee badala ya kupata pesa anaenda jela. Soma Pastor Peter chapter 3 verse 7.
Kadhalika ninyi waume,
Kadhalika nyinyi wanaume
kaeni na wake zenu kwa akili,
kaeni na wake zenu kwa akili.
Na kumpa mke heshima.
Ngoja tutumie hii maneno akili. Kwa akili. Kwa akili. Wanaume wakae na nyinyi kwa akili. Tukae na nyinyi kwa akili. Yeah! Umeolewa? Bado? Yeah. Usikimbie. Tulia. Acha niongee na huyu age mate yangu. Umeolewa? Mzee alienda lini? Ako wapi?
Kwa kazi.
Enda mwambie akae na wewe kwa akili. Na nyinyi wazee kaeni na wake zenu kwa akili.
Na kumpa mke heshima.
Na kumpatia huyo mwanamke heshima.
Kama chombo kisicho na nguvu.
Kama chombo kisicho na nguvu.
Na kama warithi pamoja.
Na kama, angalia, mwanamke ametajwa chombo kisicho na nguvu, na kama mrithi pamoja na neema ya kule juu mbinguni.
Neema wa neema ya uzima.
Wanawake ni warithi kwa neema ya uzima wa milele. They are partakers. You are partaker together with the grace of heaven. I'm not a partaker. I struggle to have a grace. Hata nikiwa mchungaji, tukianza kuomba hapa, hey, nitang'ang'ana. Wewe utaingia, uchukue, univate nikuulizage, umewaacha wapi? Wako tu hapo, hey, panda panda. Women are partakers together with the grace of heaven. B, hujamalizia B.
Kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Ili nyinyi kuomba kwenu kusinje kukazuiliwa na hao wanawake. Hello. Unasikia mama? Ukikashirikia bwana wako asubuhi, hata leta omena. Atakuja na hii mitu, hii madhagiro hii ya miguu, atakukatakatia hizi nyama zinakatakatwa kwa street, akuletee mkule. Juu ulimuitisha nyama, akaenda kuitisha mbingu nyama. Mbingu ikimuletea kuku, aliacha kama amekukashirisha. Malaika wako wanatelemuka, wanakutana na kuku ikipelekwa. Hii unapeleka wapi? Napelekea bwana yako. Hapana. Kuku inarudishwa, anapewa madhagiro ile ya kukanyanga chini ya mbuzi. Anafungiwa, analeta kwa boma. Mama, usije ukakashirikia bwana wako tena. Sameheni wazee, ili nyumba na watoto wenu wakae mzuri. Ukikashirika, mbingu inakashirika, baraka zinazuiliwa.
20 minutes nimalizane na nyinyi na wale mko hapa, Bwana ataenda kuwabariki. Sema amen. Ninataka kuleta neno la Mungu kwako kwa urahisi, uisikilize tu, and then hapo pengine Bwana atakubariki. Mutisi, give me the book of Isaiah chapter 45. Kitabu cha Isaiah 45. Bwana wa mabwana.
Soma Isaya 45.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: nami nitakupa hazina za gizani, mali zilizofichwa za mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Yes. Yule Mungu nimewaitia mchana wa leo ndiye huyo mwenye kuwa na hazina iliyo gizani anataka kuwapatia. Mimi nimewaitia Mungu ule ambaye atawapatia zile vitu ambazo amesema na ziko gizani. Mami, kile chako ambacho kinapangwa kwako na hakijafika, kimefichwa gizani, hazina ya mbinguni itaachilia leo na kikufikie. Haleluya. Rudia hiyo andiko tena. Mimi ndio,
Nami nitakupa hazina za gizani
mimi nitakupa hazina za gizani
na mali zilizofichwa za mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Uhitaji kusonga. God knows your name. Mambo uko sawa? Bwana wa mabwana, ni wewe kila kitu. Bwana wa mabwana, ni wewe kila kitu.
Ni wewe kila kitu,
Bwana wa mabwana,
ni wewe kila kitu.
kitu. Kupenda. Najua umeluso. Mafika mwisho. Bwana wa mabwana, ni wewe kila kitu.
Bwana wa mabwana, ni wewe kila kitu.
Oh, mafika mwisho.
Bwana wa mabwana, ni wewe kila kitu.
Hauna mahali pengine pa kwenda. Mafika mwisho kabisa.
Bwana wa mabwana, ni wewe kila kitu.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Tumie msaada,
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
tumie msaada. Moyo wangu,
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
moyo wangu waumia, tumie msaada.
Moyo wangu waumia, back up. Nitumie msaada. Mami, how are you? I'm your brother.
Tumie msaada.
Na tutashinda. Sawa.
Moyo wangu waumia, tumie msaada.
Maisha ina yumba yumba. Nyumba ina yumba yumba ama imekwisha.
Moyo wangu waumia, tumie msaada,
Lakini ina yumba yumba kama melekevu ya Yona. Na nyumba yangu yateseka,
tumie msaada,
msaada. Watoto wangu waumia, nitumie msaada.
tumie Bwana, songea nikueleze.
Pack and go. Pack your things, devil.
Bwana wa mabwana, nimekuja tuzungumze.
I arrest you, devil, in the name of Jesus. Get out of this body now. Get out. I command you, devil. I command you, devil. You, devil. You agents of the devil. You are under arrest, and every power and communication of the devil, I command you to get out and leave this woman free. Toka kwake. Toka kwa maisha yake. Toka kwa nyumba yake. Chochote umekamata kwa anga yake, na amulisha malaika wakiregeshe. Kule umemfungia, kule umefungia maisha yake, kule ulipeleka nyota yake, ukaenda kufungia ukampatia mahangaiko na mateso. Ninaamrisha kufunguliwa kwake katika jina la Yesu Kristo. Evil spirit, free this woman. Loose her. Loose her in the name of Jesus. Inua mikono yako juu, mama. Una imani kana kwamba Mungu ni muweza kwako. Do you trust and believe that God will do something to you?
Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Jesus. Nashika mateka ufalme wa giza. Nashika mkuu wa anga mateka.
Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Nashika utawala wa Illuminati mateka.
Kuna Mungu mwingine kama wewe.
Nasababisha ajali kubwa kwa wahusika wa kutesa huyu mama, na wadhoofisha na kuwatawanyisha.
Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Oh, hakuna Mungu
Sina Mungu mwingine aliye kama wewe.
aliye kama wewe. Unaishi wapi? Unaishi? Enda lete mifuko 5 ya ungali pale ndani, mami.
Thinani imweni tulu wangu. Yes, nataka kwa imani nitasimama na wewe na saluni utafanya hii mwezi tu mahali huko. Hiyo mwezi mwingine utakuwa tajiri kama utatembea na Mungu wangu. Nitatembea nikamwone Yesu,
Nitatembea nikaishi naye,
Hebu kuja hapa msichana.
Nikamwone
Ngoja, huyo msichana ako nyuma. Nitatembea nikaishi naye.
Nitatembea
Nikamwone Yesu,
Nitatembea
tembea nikaishi naye.
naye,
Mama tembea. Wapi mzazi wako?
Pamoja na Yesu.
Umekuja peke yako.
Tembea.
Go! I command you devil now. Loose this woman. Achilia maisha ya mtoto. Toka kwake. Pepo chafu. Nyinyi wauaji mnaomhangaisha maishani mwake. Roho ya lesbianism, roho ya kuzimu, kila madhabahu ya mashushu na makuka mliyekamata maisha ya msichana. Go down devil. Loose her. Loose her now. I command you devil to vacate and go. Loose her. Mwachilie maisha yake. Achilia maisha yake. Utatoka kwake. Toka kwake. Fungua yeye. Fungua yeye haraka. Toa hii maisha umempatia ya kuhangaika. Toa hii mateso umempandisha. Toa takataka. Get out devil. Loose, loose. Toa hizo takataka, toa vinyango, toa mahangaiko, toa mateso kwa mtoto, toa mateso, toa kukataliwa, toa mahangaiko. Get out devil, get out. Fire all over. Na achilia, ninakuchoma, naangamisha madhabahu yako, kila madhabahu yote, madhabahu ya mateso, madhabahu ya magonjwa, kila takataka zote naivunja. Get out devil, na navunja, vunjika, toa hizo takataka zote, toa utumwa wa dhambi, toa mawasiliano ya kuzimu, toa maovu yote, toa silaha, kila silaha ya kuzimu, kila agent wa pepo, toa hizo mapepo ndani yake. Get out devil, you are under arrest. Nimekushika mateka, nimekukamata, nimekushika, utaangamisha watu wao, utamtesa tena. Kilio, toa maroho ya kilio, toa mahangaiko. I command you devil. Who are you? Who are you? Who are you? Shikia hapa. Utaniambia who are you? Nieleze wewe nani? Tell me who are you? Tell me who are you? Utaniambia wewe ni nani? Utaniambia wewe ni nani? Utaniambia wewe ni nani? Utaniambia wewe ni nani? Who are you? Who are you? Wewe nani? Wewe nani unahangaika? Who are you? Who are you? Nyinyi akina nani? Nyinyi ni akina nani? How many are you? How many are you? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi ndani ya mwili? Mko wangapi? Mko wangapi? Go down. Go down. Go down, devil. Go down, devil. Ah, go down. Kila
Hizo watu.
Who are you? Who are you? Who are you? Mnamwangaisha. Mnamwangaisha. Mfanye mateka. Mwachilie, achilia maisha yake. Achilia nyota yake. Achilia uhai wake. Mtoe kule umemfungia. Roho ya kuhangaika, roho ya mateso. I command you to free out of this body. Get out and go. Loose the girl unconditionally. In Jesus' name. 1, 2, 3. I said, come, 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 come. Thank you, Jesus. You are free. You are free. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Songa tu. Unaitwa nani? Usijali. Niko na wewe. I'm here with you. Unaitwa nani?
Antoinette.
Eh?
Antoinette.
Antoinette. Kutoka wapi?
Siaya.
Siaya. Unaishi wapi?
Mpaka West.
Umeolewa? Unasoma?
Ulitoka shule lini?
2024.
Ni nini ilikutoa shule?
Nilimaliza.
Ulimaliza form 4. Alafu ukaenda wapi? Unajua hii maisha unakaa si yako. Do you know that? Unajua you are living the life you are living is not your life. Do you know that? Unajua unaishi maisha ambayo si yako. Yes. Do you want to get out of that life? Huyu msichana wangu akiwa form 2 alikuwa lesbian huyu. Kwa hivyo kile kitu nafanya hapa sifanyi vitu ambao sijui. Nafanya through experience. Watoto wangu wamepitia, mimi nimepitia. Mkiangalia huyu msichana aliondolewa, she's no longer, si yeye. Huyu si yeye. Tutanyamaza shetani aumize watoto wetu? Tutanyamaza mami? Tutanyamaza kweli? Sasa nimemuona pale nikasikia pana, nikaona she's not. Umewahi kuja hapa kwa hii kanisa? Oh Jesus. Inua mikono yako juu. Unaenda kupokea neema mpya. Sawa? Maisha yako, ufanye kazi, unafanya kazi, unakaa tu. How do you survive? Tuongee tu. How do you survive? Be happy. Sasa kuanzia sasa uanze kucheka. Wache kukaa na hii sura ya hiyo sasa, hiyo imetoka. Sasa umefunguliwa. Fanya hivi. Sema endeni na huko. Waambie endeni. Sema maadui enda. Fanya hivyo, waambie enda. Si useme enda. Yes, I'm free. Amekaa kusononeka. Wamemfinyilia, wamemkataza haki yake. Unakaa na wazazi ama unakaa peke yako? Unakaa na nani? Unafanya kazi? Unakaa na nani? Haina shida. Baby, unakaa na boyfriend? Unakaa na nani? Ango yako. Unawasaidia kazi kwa nyumba? Unafanya nini? Okay. Ni yeye? Huyu mtoto ni yeye? Wazazi tumezaa, huyu mtoto ni yeye? Wewe daktari, kabla ukasomee, kuna psychology, ni yeye? She's a very beautiful girl. Lakini angalia vile wamemweka. She's very beautiful. Beautiful kuniliko. Lakini angalia vile wamemweka. Wamemweka roho ya kukataliwa. Wamemweka roho ya kujichukia. Anajichukia mwenyewe. Unaweza tuambia ndoto zako? Unaotanga nini ukiwa shule? Na unasikianga kuchapa wanaume? Mtu akikukosea unasikia kupita tu na yeye, uko na hasira za haraka, si ndio? Yes. Na kuna watu wanakujanga kukutembelea kama umelala, aidha wanaume ama wanawake usiku, wakutembeleangi. Kuna sauti inakuambianga utembee, ukiona wasichana unawaheshimu kuliko vijana. Do you do masturbation? Unafanyanga nini? You go. Go. Toka kwake. Toka kwake. Nimekuamulisha katika jina la Yesu Kristo. Nyinyi ambao mmejenga hema kwa mwili, nyinyi ambao mmeingia mkakamata maisha yake, achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Go. Na usirudi kwa huu mwili tena. Na usimtumie tena. In Jesus name. Sasa ulipomaliza umesema 20 kutoka 2024, 25, 20, miaka mbili au kuna kitu unafanyanga?
Nilienda college.
Ulienda college ukamaliza. Ya nini unasomea? Ukasomea nini?
Graphics.
Eh?
Graphics.
Graphics ukamaliza, hujapata kazi. Hujapata kazi. Unaenda kanisa wapi?
Si ukuje tuabudu pamoja. Ukipata nafasi. Mimi sitafuti washirika. Sawa? Kama Mungu hajakutuma hapa usikuje. Mimi nakuanga mimi na pengine bibi yangu anaweza nivuata, saa zingine Susan na mwananga, saa zingine za Mama Kimberly. Mimi sitaki washirika, lakini nataka Mungu huyu wangu utembee naye. Ndio ukienda uende na Mungu. Ukitoka hapa wewe tembea na Mungu na usitake kujua vile watasema. Mami, ukitoka hapa tembea na Mungu. Huyu tu nakwambia Mungu, enda na yeye. Atakufungulia njia zako zote na utamuona. Ukisikia hii kanisa inafunguliwa 24/7, sikia kuingia hapa uingie. Viti zilikuwa mingi, zingine zikavunjika, zingine zikaibiwa. Ukikuja hapa uone hakuna viti, kuja na yako. Hata hii sofa set ilikuwa kwangu kwa nyumba ya kitambo ya ujana, iko na miaka karibu 50. 37. Nikaleta. Ukiniita nitaitika. Bwana amekuita leo. Ukiniita nitaitika. Piga magoti kuombea wokovu. Ukiniita nitaitika, tafanya kazi ya Bwana. Graphic design ni ya kuandika ripoti za wananchi. Hiyo ni kuandika, inaitwa nini? Fanya nini hiyo? Utanitengenezea ile. Unaweza, uko na matilio? Nitakutafutia kazi pale Luthuli. Sawa? Watu hapa wakija wanamuona Mungu. Si unajua hivyo? Ama namna gani? Tumpokee. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nimekuja kwako jioni ya leo.
Mwana wa Mungu, nimekuja kwako jioni ya leo.
Mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa yangu.
Mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa yangu.
Kuanzia leo, andika jina langu
Kuanzia leo, andika jina langu kwa kitabu cha uzima, univute kwa kitabu cha mauti.
kwa kitabu cha uzima, univute kwa kitabu cha mauti. Kuanzia leo nimeapa nitakutumikia maishani mwangu, nitakuwa pamoja na wewe.
Kuanzia leo nimeapa nitakutumikia maishani mwangu, nitakuwa pamoja na wewe.
Nichukue na unitumie vile unavyotaka.
Nichukue na unitumie vile unavyotaka.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Sema amen.
Amen.
Amen. Hey, mtu aje ampokee. Pastor kuja receive my new pokea. Huyo ni mchungaji wetu, atawasalimia baadaye. Yes, mpokee. Nipatie kitu. Na usiweke kama si umeniambia umekuja nikuombee ufungue kazi yako. Hapa hakuna mchezo. Ukirudisha hii kitu kwa hiyo mafua, utasonga na mashida zako, mimi siko. Sawa? Itolee hii. Hizi vitu, hizi. Hii iko sawa. Nataka hii na hii. Na hii na hii. Sasa hata saa zingine ngoja tu tukutumie, kwa maana Mungu atakuokoa. Ngoja kidogo, geuka nikuulize swali. Sasa hata stima mnashikanga aje nyinyi wanadada? Na mko na vyuma kila mahali. Naona shetani mbaya. Si unaona venye uko mrembo? Sasa kijana wangu anaweza kukua, maliza shule ukuje. We, mtoto wa pastor. Niko na mwingine wa 30 years. Na wewe uko na ngapi? Uko na ngapi? How old are you? Umefurahia by the way? Are you happy now?
I'm happy.
Yeah, nataka ufungue saloon, uniandikie wasichana wale watakuja wakitaka kazi ya saloon. Sasa aliweka hiyo akadanganya ni lembo, lakini wanachukuanga pesa zake. Ndio naona ukipata pesa wanachukua. Sasa unaona uwezi ukaweka ufungue kazi. Ni ushinde ukiandikwa kazi ya commission. Sawa? Sasa ninataka kupatia baraka zako. Sawa? Na kutoka leo Pastor Lilian, Pastor Lilian, Lilian. Tutakusimamia na chakula mpaka ufungue kazi yako. Ni wewe, ni wewe Baba, jawabu ya maisha yangu. Unaona huyu msichana ni mama ako na watoto wawili.
Nimeamulisha jikoni apewe mifuko mbili ya unga, mchotee maharagwe muletee. Na kutoka sasa uza unga watu wawili sinaweza kuliwa basta. Watu wawili watatu wanakulanga kiasi gani cha ungali? Wanaume hawajui. Vijana, wapi wapi? Utamchotea, sawa, maharagwe, mama atakupatia maharagwe. Sawa? Sasa alafu kuwe rafiki na ule mama, uko na simu? Una okay, uchukue namba yake, usiwe lala njaa. Sawa? Wewe utafutange tu za kukula, za kununua kanyama na sukuma, tumafuta, unga utapewa. Unga ya ungali. Na chapati ikiwa pia unampatia achanganye, si ndio? Kwako kukikuliwa chapati, kwake kukuliwa chapati. Will you do that? Kifanya hivyo Bwana atakubariki. Atapanua mipaka yako na ataongezea mzee wako nyama. Oh, hutaki niongezewe nyama mami? Ah, tupigieni mama makofi. Nipatie hizi vitu. Hizo ni unga sasa, hizo ni za kuanza safari ya kana kwamba Mungu ameingia kwa. Watoto wanasoma. Wako shule wapi? Ulipewa basari? Ah, good. Susan, huyu naye huyu msichana asiwahi kosa basari. Tuko pamoja? Yes. Hakuna kuinuliwa kwa hii madhabahu alafu lazima utumike. Wewe uliingia hapa juzi uliona ulipandishwa cheo. Yes, hiyo tutumie mafuta yako vizuri. Kama tutaichukua. Mwenye kupatiana ndio mwenye kuchukua. Huyu mama asikose kutoka leo. Sawa? Yes, uchukue namba yake ukae nayo. Mtoto asifukuzwe shule. Sawa? Ukiwa na changamoto ingine, sasa utapata namba yangu direct. Ningekuomba unaenda kanisa wapi? Swam. Swam, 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 Swam. Kwa James. Ah, good. Ushiriki hapo na kuwa mwaminifu kwake. Bwana atakubariki. Beba hizi vitu hata kama ni zito kakae nazo kwa kiti. Yes, beba. Bwana nitie nguvu, nimalizie safari vyema.
Nitie nguvu, nimalizie safari vyema.
Sasa msiweke hizi vitu, hizi vitu ni mbaya. Wale mnaweka hizi mkifikiria ni urembo, ni mapepo. Those are demons. Wanawapandisha hizi takataka wakiwadanganya. Minaye urembo wa mwanamke ni ile kitu mnaweka. Hata ukitaka weka itelemke kwa miguu kamoja tu. Hizi zingine ni signal zao. Wanakuangalia ukienda kupata pesa wanakuletea kisilani, pesa zinaisha. Ukienda kupata mzee mzuri wanaleta kisilani. Mzee anaenda. Na hawa wanazoi pia wanapewa magonjwa zinaitwa UTI. Zinaingia zinawapeleka mbio mbio. Ni mapepo. UTI ni demons. Sio magonjwa. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 6:6.